Mjasiriamali wa mitindo, fashion entrepreneur, Hamisa Mobeto, raia wa Tanzania, anatuhumiwa kukiuka kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta maudhui ya mitandaoni 2018 kwa kuchapisha picha za utupu na nusu uchi katika mtandao wa Instagram kinyume na kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta maudhui mtandaoni 2018. Picha hizo zinakiuka maadili ya Kitanzania na zina mwelekeo wa kuhamasisha watoto kuiga tabia mbaya. Hamisa Mobeto alichapisha picha hizo tarehe 23 Juni 2018 saa 7 na dakika 8 na sekunde 59 katika ukurasa wa Instagram. Aidha, Hamisa Mobeto pia alichapisha picha ya aina hiyo hiyo tarehe 10 Aprili 2018 katika mitandao ya kijamii. Picha hiyo inamwonyesha mama mjamzito akiwa ameshika tumbo lake juu kidogo ya sehemu za siri. Picha hizo zimechapisha katika pozi mbalimbali za utupu katika mtandao wa Instagram. Hadi tarehe 22 mwezi wa 6 2018 saa 8 mchana, picha hiyo ilikuwa imeonwa na watu 4863. Tarehe 17 mwezi wa 7 2018, Hamisa Mobeto aliitwa mbele ya kamati ya maudhui kwa ajili ya kutoa utetezi kwa nini asichukuliwe hatua za kisheria kutokana na tuhuma za kukiuka kanuni namba 5 1A na B, 5 2A na B, 10A na 12A na B za mawasiliano ya kielektroniki na posta maudhui mtandaoni 2018. Mwanamitindo Hamisa alitoa utetezi wake wa mdomo na pia aliwasilisha utetezi wa maandishi kwa kamati. Katika utetezi wa mdomo alianza kuomba radhi na kuwa anajihisi kuwajibika kutokana na picha zilizochapishwa katika akaunti hizo, japo si yeye mmiliki wake, lakini kwa vile picha hizo ni sura yake. Kwa kuwa Hamisa amekiri kuwa picha ni zake na alizipiga mwaka jana, na kwa wakati anazipiga na kuzichapisha katika akaunti yake mwaka jana hakuona tatizo, na kwa kuwa amekiri ni picha zake na alizipiga kwa lengo la kufanya matangazo ya biashara, hivyo kamati inaona bado anawajibika kwa kosa la uchapishaji picha zinazokiuka maadili ya Kitanzania na zenye mwelekeo wa kuhamasisha watoto kuiga tabia mbaya. Hivyo kamati inaona anawajibika. Hivyo kamati inaona anawajibika na inaamua yafuatayo. La kwanza, Hamisa Mobeto anapewa onyo. Endapo atatenda kosa hilo tena, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Pili, kamati inamtaka Hamisa Mobeto aombe radhi na kuweka tangazo kwenye akaunti yake ya Instagram ili kuwaelimisha mashabiki zake juu ya utumiaji wa picha zake zisizo za maadili. Uamuzi huu umetolewa na kusoma Dar es Salaam siku hii ya Julai 19 siku hii ya tarehe 19 mwezi Julai mwaka 2018. Haki ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi kwenye Baraza la Ushindani wa Haki ya Kibiashara, Fair Competition Tribunal FCT, iko wazi ndani ya siku 21 kuanzia leo. Uamuzi huu umesomwa kwenu na unatiwa saini nami Valerie Ndenengosia Msoka pamoja na wajumbe wa kamati ya maudhui Bwana Joseph Method Mapunda, Bwana Abdul Ramadhani Ngarawa, Bwana Derek Kaitira Murusuri na Bwana Jacob Gregory Tesha. Asanteni.